Ndio nini kuondoka bila kuaga? Unajua umenipa jamba jamba sana huku nyuma. Hmm? Ungeaga ungemeguka. Alafu na wewe, nilikwambia kaa mbali na hii familia. Mnataka hadi muumle nyama ndo mlizike?
Dada nisamehe, niliambiwa anaumwa ndio maana niligafirika.
Haya udugu wangu wewe, wewe ndo daktari wao? Au wewe ukifika yeye ndo atapona? Wewe kaka wewe, laiti ungekuwa unanisikiliza, haya yote tusingefikia hapa. Kwa nini usifanye jambo likawa rahisi ukamwacha tu mdogo wangu na amani zake? Kwani huyu asipokuwepo nyinyi hamuishi? Hmm? Mnakufa? Au kabla yake yeye mlikuwa mnaishije? Sitaki umvuruge mdogo wangu. Usijifanye unamhitaji sana kuliko mimi niliozaliwa naye. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Usituone maskini maskini tunaishi hapa basi ukajua sisi hatuna pa kwenda. Nikisema sitaki umfuatilie mdogo wangu, namaanisha.
Japo moyo ni fumbo, ni fumbo, ni fumbo, moyo moyo.
Ni mimi ni mama mbaya sana kwako?
Hapana.
Unataka nikufanyie nini ili niwe mama bora?
Usinifanye kitu, nakupenda hivyo hivyo.
Kati yangu mimi na Auntie Happy unampenda nani?
Nakupenda wewe.
Unanidanganya?
Hapana.
Hapana, na wakati unanidanganya naona. Kwa nini unanidanganya? Unanidanganya mimi mtu mzima?
Hapana.
Sema ukweli nakuuliza, mmepanga nini wewe na babako? Haya. Ni kipi mlichokipanga?
Hapana, mimi sijui.
Wewe. Unaona mimi ni mtoto mwenzio?
Hapana.
Haya. Nahitaji ufute hayo machozi. Alafu ucheke kama hakijatokea chochote.
Sawa.
Haya. Emtoa hiyo mikono, sitaki kuiona. Cheka. Cheka kwa sauti nisikie. Cheka bwana, wewe kucheka huwezi. Cheka nione sauti, cheka kwa nguvu. Ha, cheka. Cheka. Cheka kwa sauti nikusikie. Hmm? Cheka. Ongeza sauti, ongeza sauti. Cheka kwa sauti. Unaona mimi natabasamu? Ninavyoongea kwa sauti na wewe unataka kucheka kwa sauti. Cheka tusikie. Vizuri. Sasa basi. Ole wako. Babako arudi humu ndani, umwambie kilichotokea. Na uchoma huu mdomo wako. Umenielewa? Kaa kimya. Haya, jitengeneze nguo na ukae vizuri na ufute hayo machozi, kiwe kama hakijatokea chochote kile. Tabasamu. Wewe.
Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia. Utapokwenda nami nitakwenda dear, maana moyo umeukamata, kwako mie ni shadata, nimezichanga karata, pote Utakapokwenda nitakufuata.
Japo moyo
ni fumbo,
yote yatunzwayo ni
fumbo.
Kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unajua first ni moyo. Oh.
Alafu we kaka, unafikiri mimi nakuogopa? Mimi sikuogopi hata kidogo. Na kama usiponielewa leo hii hapa, hili swala likajirudia tena kwa mara nyingine, basi utajua kama mimi ndo maskini jeuri.
Mimi nadhani ungemwacha akachagua kile ambacho anakiona yeye ni sahihi, kwa sababu huyu ameshakuwa, anajua baya na anajua zuri pia. Anajua sehemu gani nikienda patakuwa ni hatari na sehemu gani nikienda patakuwa ni salama. Ujio wake yeye hapa ni kwa sababu tu mimi nilimfukuza na ni kutokana na hasira zangu binafsi. Manake mwenye makosa ni mimi. Sasa kama nimeshatambua makosa na nimemuomba msamaha na ameridhia kunisamehe, kwa nini wewe umkataze kiasi hiko? Mimi ni binadamu, nakosea, na yeye pia ni binadamu. Kwani wewe hapo ulipo hujawahi kumkosea mtu yoyote ule? Umewahi na umesamehewa mara nyingi, na lile lile kosa huenda umeshalirudia mara nyingi pia. Kwa nini kwangu iwe ngumu? Kwa nini uanze kumtuhumu? Kwa nini umuone kama kafanya makosa makubwa sana au mimi nimefanya makosa makubwa sana? No one is perfect. Kila mtu anafanya mistake and this is my fault, I know. Ukianza kumshtumu kiasi hiko, kumwekea limitation kiasi hiko, mimi sidhani kama itakuwa ni sahihi. Mwache afuate kile anachoona pia kwake ni sahihi.
Wewe unahisi akiwa kwako atakuwa mikono salama kuliko kwa mimi dada yake niliyomlea tangu akiwa mdogo?
Lakini dada,
Lakini nini?
mimi naona tu tuwape muda, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Muda gani unaozungumzia? Muda gani? Machaguo ni ya kwako. Ukitaka kwenda kwa hao matajiri, wewe nenda. Ukitaka kubaki na mimi hapa, baki. Ila tambua, ukienda huko chochote kitachokukuta mimi usinihusishe. Nimejivua, nimeshindwa mimi Happy. Nenda. Si unanikataa mimi dadako? Tuliokuwa pamoja, tumelala pamoja, tumepitia mabaya na mazuri kipindi unakuwa mpaka hapo ulipofikia. Leo unaona hawa ni bora. Nenda. Nenda Happy.
Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia. Utapokwenda nami nitakwenda, nitakufuata pia. Maana moyo umeukamata, kwako mimi nishadata, popote nitakufuata, kila mahali.
Usilie, kuwa shujaa. Mimi nakuamini sana,
Unajua namuumiza sana dada, najua ni kiasi gani anaumia. Amehangaika na mimi sana tangu nikiwa mdogo.
lakini usiwe dhaifu.
Najua kama unanipenda sana dada yangu, na wala haujawahi kutamani kukaa mbali na mimi hata siku moja. Lakini dada, unajua kama sisi tumekuwa watu wazima, inabidi tujitengenezee maisha yetu wenyewe. Itafika muda itabidi kila mtu ajitegemee. Kama unavyojua sisi hatujasoma, hatuna taaluma yoyote ile inayoweza kutuweka mjini. Hivi ulishawahi kufikiria kama ikitokea mmoja wetu anaumwa au akapata tatizo lolote lile linalohitaji pesa, nani atamsaidia mwenzake kati yetu?
Happy, mimi naona unashindwa kunielewa. Mimi sio sipendi wewe ufanye kazi. Ni namna wale watu ambao wanakuchukulia, alafu leo hii unang'ang'ania unataka kwenda. Hivi kweli uniache ndugu yako hapa afu uende kwa wale watu? Kwani kazi zimeisha mjini hapa? Nasikitika sana. Yeye ni mdogo wangu mwenyewe. Leo hii hataki kuniamini. Anathamini watu ambao hata hajazaliwa nao. Roho yangu inaniuma sana. Happy, wewe mwenyewe unajua hapa mjini hatuna mama wala hatuna baba. Chochote kibaya kikakukuta, nitawaambia nini wazazi wetu ambao marehemu walishatangulia mbele za haki? Mbona unataka kunisononesha Happy? Nasikitika sana. Kwa nini mdogo wangu aniamini? Leo hii anatoka ndani ya nyumba hii anaenda kuamini watu tena ambao watu baki na kuniacha ndugu yake. Nitafanya nini mimi? Kibaki kukukuta. Nimeamua kuniacha peke yangu.
Nahisi nakupenda kuliko hata vile ambavyo wewe unanipenda mimi. Na wewe ndio sababu ya mimi kupambana. Kuna muda nahisi kama wewe pia ndio sababu ya mimi kuishi. Mimi sio dhaifu dada, ila kuna muda tu inabidi mtu uishi kutokana na mazingira. Niliamua kuwa mjinga kwa sababu nilikuwa naihitaji ile kazi, kwa sababu nilikuwa na malengo nayo na nilikuwa naitegemea pia. Ila nakuahidi mimi nitakuwa Happy yule yule uliyemlea. Kuahidi.
Happy, mimi naogopa chochote kibaki kukutokezea. Nitafanya nini mimi?
Nisikilize dadangu, hakuna sababu ya wewe kuwa na wasiwasi. Changamoto za kwenye ile nyumba sio kubwa hata kidogo. Mimi zote nazimudu. Na kitu kizuri zaidi, Aika ni yuko upande wangu siku zote. Mwenye shida ni yule mwanamke, na mimi namudu. Na kuahidi dada, sitorudi hapa nikiwa nalia tena.
Utapokwenda nami nitakwenda dear, maana moyo umeukamata, kwako mie ni shadata, nimezichanga karata, pote utakapokwenda nitakufuata.
Japo
Ni fumbo,
Yote yatunzwayo ni
fumbo.
Kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unajua first ni moyo. Oh.
Fumbo, fumbo, fumbo.
Fumbo, fumbo,
Fumbo,
fumbo, fumbo,
fumbo.
Fumbo, fumbo. Oh.
Halo?
Halo. Mtawa. Yaani hivi ninavyokuambia, Happy karudi humu ndani.
Happy amerudi?
Ndiyo. Yaani mwenzako nimechanganyikiwa, yaani nimechanganyikiwa kabisa, sijui nini cha kufanya Mtawa.
Cool down. Relax. Alafu unisikilize. Tunaweza kupata muda wa kuongea leo?
Ndio, tunaweza onana.
Sasa nisikilize. Jitahidi leo leo tupate muda wa kuongea.
Sawa, haina shida. Jamani Happy, karibu. Karibu tena kwa mara nyingine jamani. Jamani Happy, karibu tena kwa mara nyingine.
Haya sasa. Mgeni wako huyu hapa.
Asante.
Happy bado kanyonyea kweli. Changamka bwana. Haya. Oh, by the way, nafikiria kama leo sijui tuweke party kidogo.
Ila mume wangu kwa utani. Au umezidi wewe.
So utani, that's serious. Yaani wewe mke wangu usichokijua is like a new baby has come. Sasa unasemaje eti ni utani? Hii tunapaswa kupata sherehe kwa sababu nyumba ilikuwa imepoa, nyumba ilikuwa ni ya giza asubuhi kama usiku, usiku ni usiku.
Basi sawa, haina shida.
Fanya hata badilisha badilisha.
Haya bwana, mimi nitasema nini tena? Sawa, haina shida. Kipenzi, tukupeleke chumbani basi ukapumzike kidogo.
Karibu, welcome back.
Mimi sidhani kama kuna haja ya kupaniki. Hii issue ndogo sana.
Mtawa, unawezaje kusema issue ndogo ikiwa tumehangaika sana yule mtu mpaka akatoka mle ndani, afu leo anarudi kirahisi rahisi, afu unasema ni issue ndogo?
Karata ya mchezo tunayo sisi. Kwa hiyo sisi ndo wa kuamua wacheze vipi, kama ni segele ama msondongoma.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi nina wazo.
Nataka uniambie ni kitu gani kilikufanya wewe mpaka unidanganye baba anaumwa?
Tulikuwa tunataka uje.
Kwa hiyo mkaona mkinidanganya ndo nitakuja. Tena wewe unaongea baba kazidiwa, naogopa niko peke yangu.
Anti, tulikumisi.
Jamani, niliwamisi pia.
Familia, tunaona mlijimisi wenyewe. Haya jamani, chakula kiko tayari, twendeni tukae. Ni njoo mama, twende tukae. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Leo napaswa kuonekana mke bora. Namaanisha jitahidi kufanya kila anachopaswa kufanya wife material. Hata kwa Happy pia ukawe bosi mzuri.
Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia.
Nenda na mama, nakuja.
Usichelewe. Chakula kisije kikapoa.
Kwa leo mke wangu, kwa leo umejitahidi. Yaani chakula cha leo is so delicious. So much. Yani it's very nice. Tuendelee kula.
Huyu ana nini? Amepanga kufanya kitu gani? Mbona hii sio kawaida yake kabisa? Lazima kuna kitu hakiko sawa.
Happy.
Japo moyo
Ni fumbo,
yote yatunzwayo ni
fumbo.
Kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unajua first ni moyo. Oh.
Fumbo, fumbo, fumbo,
Fumbo, fumbo,
fumbo,
fumbo, fumbo,
fumbo.
Fumbo, fumbo. Oh.
Nakupenda japo sijui kama unanipenda pia. Utapokwenda nami nitakwenda dear, maana moyo umeukamata, kwako mie ni shadata, nimezichanga karata, pote utakapokwenda nitakufuata.
Japo moyo
Ni fumbo,
yote yatunzwayo ni
fumbo.
Kuna mambo usiyoyajua na yote hutunzwa kwenye moyo, na ikitokea umeugua, unajua first ni moyo. Oh.